Hatutakubali Mau Complex iharibiwe na William Ruto. Ukiona pale kulitokea uamuzi wa koti ya kwamba mtu yeyote alichukua shamba kinyume na sheria hatakiwi kupewa compensation.
Yes.
Jamii ya rais ilikuwa hapo ikatolewa. Sasa anachukua mali ya umma kucompensate watu ya jamii yake, na ana shida akisema sisi ni wakabila.
Yes.
Na koti imesema kama uliingia ukachukua mali ya umma kinyume na sheria hutakiwi upewe compensation. Yet at the same time wale wa Maa walifukuzwa Orkuto na walikuwa ni shamba yao, their land ambayo ilikuwa adjudicated. Wamefukuzwa wakati ya mtihani, wamefurushwa kama wanyama, wamefukuzwa kama swara, watoto wamehangaishwa. Hawa Ruto hataki kuwapatia compensation. Yet wale walinyakua mashamba kinyume na sheria, jamii yake anapatia compensation. Mimi nataka niambie Wamaa waniamini mimi. Mimi ni mtu ambaye haogopi, na mimi ndio kiongozi Kenya, siogopi huyu William Ruto. Wamaa wakinikubali wanipatie nafasi. Sitakubali William Ruto achukue mashamba ya Wamaa. Sitakubali aharibu mazingira ya Mau Complex. Ukienda hapo Masai Mara, hii Masai Mara ndio tegemeo la Wamasai kwa sababu ya ile mapato inaleta, kwa sababu ya utalii.
Yes.
Ameenda pale kwa corridor ya wanyama, pahali inafanyika ile migration, ameshikana na wazungu, ameweka hoteli, wanyama watatoroka. Sasa wanyama wakitoroka kwa Masai Mara, ile utalii ilikuwa inakuja hapa na jamii ya Maa wanafaidika, watatoroka, Wamaa watapata shida. Mimi nataka niambie watu wetu wa jamii ya Wamaa, tutawatetea na hatuogopi. Na mimi tayari nimeanza. Mimi nataka waniamini, na mimi nitasimama na hawa, na mimi ni mkali kama Wamaa.
Your Excellency.
Hata hapa Kibiko, hapa Kajiado, hapa Kibiko, hapa Kibiko, hapa shamba ilikuwa ni holding grounds ya Keekonyokie, ya wanyama yao na mambo yao. Ruto amekatakata, amegawia watu ya jamii yake. Murkomen yako naye hapo, Sudi yako naye hapo, nani hii wasaliti ya jamii yangu akina Ichung'wah amepewa kila mtu eka tatu tatu, kwa sababu Ruto amepanga hii shamba imekatakatwa na iko kesi kotini kusema isikatakatwe. Number 2, kwa sababu Wamaa wamekataa surveyor aende huko, imefanywa subdivision kwa meza, imekatakatwa. Kwa sababu wamepanga na Kenya Pipeline watapitishia ile pipeline ya KPC na kutakuwa na compensation ya 2.5 billion. Sasa hii 2.5 billion Ruto na jamii yake wanataka wachukue. Hiyo ni pesa ikienda kwa Wamasai. Sasa mimi nikikosa kutetea hao Wamasai na nikuulize watatetewa na nani? Iko kitu nilikuwa naangalia hapa kwa sababu ni mzuri. Pale Narok Town, Limanet, shamba ya jamii ya Purko. The Land Act inasema ukitaka kuchukua community land you must consult the community. Hiyo ni shamba iko town. Ruto anachukua ati kujenga affordable housing, ati kujenga sijui nini, na ni njia tu ya kuiba hiyo shamba. Mimi nataka niambie watu ya Narok, watu ya Maa, hii mashamba yote ya Wamaa William Ruto anachukua, nikiunda serikali nitaregesha hii mashamba kwa Wamasai.
Labda Mheshimiwa Rigathi, tukiangazia suala la eviction ambalo limefanyika 2 years ago.